عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي تفرد بالعز والقدرة والعظمة والكبرياء والجمال. نحن لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أنت رب العباد، أنت رب المستضعفين، أنت سند العاجزين. إلهي لك الشكر الجزيل مع الثناء على نعمة الإسلام أشرف المختنى، فجودك فياه وفضلك واسع ورحمتك أرجى لمن جار أو جنى، وإن تعف عن ذنب فشأنك هكذا. لا إله إلا الله غفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله وادخلوا بها قبري، لا إله إلا الله واحلوا بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا MUHAMMAD رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. قال الله تعالى في تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa yoyote ambaye yuko katika dunia hii, yeye anajua yuko hapa duniani na yuwapenda mali, basi ajue takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yenye kumtosha mtu kama huyo. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda uadilifu, basi atazame hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yenye kumtosha mtu kama huyo. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda uzuri, aonekane ya kwamba yeye ni mzuri, basi ilmu ni yenye kumtosha mtu kama huyo. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda mapambo, aonekane ya kwamba yeye amepambika katika hali ya kujipamba, basi tabia njema, kuwa na tabia njema inakutosha ndugu yangu Muislamu. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda ukumbusho, saa zote apate kukumbushwa kile alichosema Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mauti yanakuwa ni kiasi cha ukumbusho wako. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda baraza, apende kuketi maskani na watu walete stori mbalimbali, mazungumzo mbalimbali, basi Qur'ani inakutosha. Keti na Qur'ani uisome, ni baraza tosha kwako wewe. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda kuliwazwa, basi kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kutosha. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda mapumziko, apate kustarehe, kupumzika, akhira peponi inakutosha ndugu yangu Muislam. Fanya amali, fanya mambo mazuri mazuri, uingie peponi, utastarehe na utapumzika. Waman lam yakfihi kulli hadha, na yule ambaye kwamba asiyetosheka na yote katika haya niliyoyataja, basi fannari takfi, huyo ni mwenye kutoshelezeka na moto mkali wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushie mbali na moto mkali huo. Ndugu zangu Waislamu, leo nitakuwa nanyi katika darasa tukizungumzia hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Hukumu yake ni nini? Leo tutaangalia kama kweli mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi. Kama anaruhusiwa tutajua, na kama haruhusiwi pia tutajua. Kwa sababu kuna wanawake ambao wameajiriwa, wao ni masekretari wako ofisini. Kuna wanawake ambao wanafanya kazi masokoni na wao pia wanabeba magunia ama wanauza bidhaa, vitu tofauti tofauti. Kuna wanawake ambao wamejiajiri wao wenyewe, wanafanya biashara zao, imma kukaanga viazi na vitu vingine, wana biashara zao. Sasa hawa ni wanawake wote. Je, sheria ya Kiislamu inasemaje kwa mwanamke kufanya kazi? Mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi? Hili ni swali la kwanza. Swali la pili ni hukumu gani, sheria gani Mwenyezi Mungu kamwekea huyu mwanamke? Na wakati tunazungumzia mwanamke kufanya kazi, tusione ya kwamba sisi wanaume eti nitawaacha mbali. La, lazima mwanamume nitamzungumza, kwa sababu nikaha ama ndoa haifungamani, sharti lazima kuwepo mwanamke na mwanamume. Hakuna ndoa ya mwanamke na mwanamke kama vile wanavyofanya watu wengine. Hakuna ndoa ya mwanamume na mwanamume kama vile wanavyofanya watu wengine. Kwa hivyo wakati namzungumzia mwanamke, lazima nitazungumzia dondoo baadhi ya mambo yetu sisi wanaume. Kwa hivyo nawaombeni, airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, naomba muniazime masikio yenu, tena masikio yenye kusikia vizuri mno na nyoyo yenye kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Taalau, njooni pamoja nami. Kwanza kabisa tuangalie katika Qur'ani, katika suratu Taha, sura ya 20 juzuu ya 16, nitasoma aya nambari 116 na aya nambari 117. Isma'u wa'u, tegeni masikio musikilize vizuri maneno haya ama aya hizi mbili wakati nazisoma, na kupitia kwanza kabisa kisa kama hichi tutaweza kupata utamu wa kufanya kazi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Hizi ni aya mbili zinapatikana katika suratu Taha, aya nambari 116 na aya nambari 117. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, kumbukeni pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika wamsujudie baba yetu Adam, fasajadu, wakaporomoka wote kumsujudia, illa ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa. Baada ya kukataa, Mwenyezi Mungu anasema faqulna, anatumia wingi akisema hapo tena tukamwambia Adam, ya Adam, ewe Adam, inna hadha aduwwun laka, kwa kukataa kwake huyu Ibilisi kukusujudia wewe, inna hadha aduwwun laka, hakika yake huyu Ibilisi ni adui yako wewe. Kwa hivyo kwanza kabisa tujue adui wetu ni Ibilisi, lakini wengine wetu tunafanya majirani zetu ndiyo maadui zetu. Mtu anasema huyu jirani yangu huyu mnavyomwona huyu ni mkorofi, tena ndiye adui yangu. La, Allah anakataa, anasema adui yako ni Ibilisi. Tena Allah anamwambia Adam, walizaujika, na kwa mke wako pia, adui ya mke wako ni Ibilisi. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije Akakutoeni katika pepo, kwa sababu Adam na mke wake walikuwa peponi. Peponi si mahali pa kufanya kazi, peponi ni mahali pa kustarehe. Lakini Adam yuwapewa nasaha na Mwenyezi Mungu, anaambiwa fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, asije akakutoeni nyote wawili. Kauli imekuja hapa inasema asije akakutoeni peponi, fatashqa, utapata tabu Adam. Anta wahdaka ya Adam, wewe peke yako wewe Adam ndiye ambaye utakayepata tabu. Allah hakusema fatashqaya, mutapata tabu nyote wawili, la, bal qala, bali kasema fatashqa, utapata tabu Adam. Peponi walikuwa wao hawafanyi kazi. Baada ya wao kutolewa peponi, ilimlazimu Adam akiwa hapa duniani aanze kulima, atafute riziki ya halali yake yeye pamoja na mke wake. Itamlazimu Adam aanze kuchunga wanyama, ili afaidi kupitia wale wanyama, apate maziwa, apate nyama, ili atafute riziki ya halali yake yeye pamoja na mke wake. Ndio Allah anasema fatashqa, utapata tabu Adam. Hakusema fatashqaya, nyote wawili, yani Adam na mke wako mtapata shida. La, yani hizi shida kwanza zinatuhusu sisi wanaume. Sisi wanaume kwanza ndio tunatakikana tupate shida. Shida yenyewe tuangalie hawa wanawake, mwanamke akae nyumbani, sisi tupate shida ya kutafuta vibarua na kufanya kazi na kuwalisha. Lakini swala linakuja leo, wanawake wanafanya, sheria ya Kiislamu inawaruhusu wafanye? Nisije nikaeleweka makosa. Sheria ya Kiislamu imempatia ruhusa mwanamke naye afanye kazi. Naam, mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi. Tazama wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na mwanamke alikuwa akifanya kazi, ismuha Asma binti Abu Bakar. Asma binti Abu Bakar yeye alikuwa akifanya kazi. Wa ma'man, alikuwa akifanya kazi pamoja na nani? Asma binti Abu Bakar alikuwa akifanya kazi pamoja na mume wake Urwa ibn Zubair bin Awam. Asma yeye alikuwa akifanya kazi ya kuchunga farasi, uchungaji farasi, yani yeye na mumewe walikuwa wanawachunga farasi, wanawalisha farasi, wanawaosha farasi, kwa ujumla wanawachunga farasi. Kwa hivyo mwanamke anafanya kazi, lakini mtazameni Asma, manake huyu Asma yeye alikuwa ni dada yake Aisha binti Abubakar. Aisha apelekea chakula ni huyu Asma. Tena wakati huo Asma yuko na mimba ya miezi 9, mimba ya miezi 9, anapanda milima anampelekea chakula Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na baba yake. Sasa Asma yeye alikuwa akifanya kazi ya kuchunga farasi, ya kuwaosha farasi pamoja na mumewe. Hebu njoo katika zama zetu za leo, jinsi wanawake wanavyofanya kazi. Kuna wanawake ambao wanafanya kazi pamoja na waume zao, utapata kwa mia ni mmoja. Leo wanawake wanafanya kazi maofisini, mwanamke ni sekretari, meneja, ni mtu ambaye kwamba sema haramu yake anaweza kumwoa kisheria. Leo wanawake wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti, wanafanya kazi na wanaume wengine, wanafanya kazi na mabwana za watu. Sheria ya Kiislamu inasema hilo? Ama sheria ya Kiislamu inataka hilo? Manake kweli mwanamke hajakatazwa kufanya kazi, lakini hivi wanavyofanya kazi hivi sasa madada zetu na mama zetu ni sawa? Kwa sababu kuna hatari kubwa tusipolizungumza hilo. Na utapata mwanamke ambaye kasoma zaidi ya mumewe, yeye kaenda mpaka university, mumewe labda akamaliza tu kidato cha 4 ama akamaliza tu darasa la 8. Mwanamke kasoma zaidi, anapata mshahara mzuri.
Itafika wakati mwanamume anadharauliwa na mwanamke, hajatosheka na yale mapato ambayo mume anayompatia, mpaka inafika wakati mwanamke anapokuwa anaitwa na mumewe, mwanamke anafika wakati anamwambia mumewe, leo siji na wewe, siji kwako wewe, sistarehe na wewe, kwa sababu nitakapostarehe na wewe usiku wa leo, nikistarehe na wewe asubuhi nitashindwa kurauka, nitapata uchovu katika mwili, nitashindwa kurauka, na nikishindwa kurauka nitashindwa kwenda kazini mapema, na nikishindwa kwenda kazini mapema tajiri yangu atanifuta kazi. Yani inafika wakati mpaka mwisho mwanamke yuko tayari kumridhisha meneja, yuko tayari kumridhisha bosi wake, lakini hayuko tayari kumridhisha mumewe. Yuwasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha daa rajulu imra'atahu ila firashihi faabat fabata adhibana alayha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Pindi mwanamume atakapomuita mke wake juu ya kitanda chake, mwanamume akamuita mkewe wakati wa usiku juu ya malazi yake, akamwambia mke wangu njoo hapa. Kisha mwanamke kama huyo akawa anakataa, akawa anampuuza mumewe, anakataa. Basi Mtume anasema mwanamume akilala ilhali ana hasira juu ya mke wake, ajue ya kuwa mwanamke huyo yuwapata laana za malaika, yuwapata laana za malaika mpaka kutakapokuwa asubuhi. Yani mwanamke huyo yuwalaaniwa mpaka kutakapokuwa asubuhi, kwa kuwa mumewe amemkasirikia usiku ule. Ni wangapi wangapi leo wanawake ambao kwamba wanapuza amri ya mwanamume? Hii jambo hili tutaenda kupata hasara, ama wanawake watapata hasara ikiwa wao watakuwa wanapuuza sauti ya waume zao. Sasa leo wanawake wanafanya kazi ima masokoni, maofisini, lakini je, hao wanawake wanaofanya kazi maofisini, yeye ni sekretari, meneja ni mume wa mtu mwingine, tena wanashirikiana kufanya kazi. Yule anaandika barua, anamuita bosi wake, anampatia barua, wanazungumza, wanawasiliana, wanaingia kwenye ofisi moja, wanazungumza eti wako kazini. Yuwasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma ash-shaytan, hawipweke mwanamume na mwanamke kukaa pamoja isipokuwa watatu wao ni shaitan. Yuwasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanamume akikaa na mwanamke ambaye kisheria yuwaweza kumwoa mwanamke kama huyo, basi ajue ya kwamba watatu wamekaa na Ibilisi. Leo ni wangapi wangapi ambao mwanamke amekaa kibarazani, anakuja mwanamume mwingine anakaa naye pale nje, eti wanaleta story, na mwanamke yuwaridhia, hajui ya kwamba yeye ni mke wa mtu. Mwanamume akitokezea tayari neno la kwanza yuwasema, shemegi umekuja, karibu shemegi, nikutengenezee chai ama nikakununulia juisi. Wanakaa tayari nje vibarazani, wanaanza kuleta mazungumzo. Sahaba mmoja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu tuambie, hata kama umekaa na mwanamke mcha Mungu pia haifai? Yuaulizwa swali Bwana Mtume, je, umekaa na mwanamke ambaye kwamba ni mcha Mungu, yani yuwaswali, yuwafunga, yuwafanya amali mbalimbali mzuri mzuri, pia haifai kukaa naye? Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, anachosema ni ufunuo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume akasema, hata kama umekaa na Maryam aliyetakasika pia vile vile haifai. Hata kama umekaa na Maryam aliyetakasika pia haifai. Maryam Ni yule ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani katika suratu Maryam, sura ya 19 juzuu ya 16 aya nambari 16. Sikilizeni kisa chake Mama Maryam, ili mkipata kisa chake ndiyo mtajua ya kwamba kukaa wawili hawa, mwanamume anakaa na binti wa mtu kibarazani, ama wanatoka out, ye si mkewe wala si dada yake wala si mama yake, katoka na binti wa mtu eti wanaenda sokoni. Sikiliza kisa cha Mama Maryam. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Huyu ni Mama Maryam. Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, mtaje Maryam katika kitabu hichi cha Qur'an. Maryam ndiye mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Hakuna mwanamke mwingine aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina isipokuwa Mama Maryam. Wako wanawake waliotajwa ndani ya Qur'an, lakini sio kwa majina, kwa sifa zao. Mke wa Abi Lahab ameambiwa nini? Wamraatuhu hammalatal khatab. Mke wa Abi Lahab imeonyesha ishara, wamraatuhu, na mke wake Abi Lahab. Mke wa Firaun ametajwa lakini si kwa jina, lakini Maryam katajwa kwa jina. Hapa tunaonyeshwa ya kuwa hata jina la mwanamke pia ni pambo. Jina la mwanamke pia ni pambo, latakikana listiriwe. Jina la mke wako pia usitangaze jina la mke wako nje, pia listiri jina, yani lile jina lake pia, kama ni Halima, kama ni Maryam, kama ni Fatma, kama ni Firdaus, haya majina pia ni pambo, mstiri mke wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakutaja majina ya wanawake katika Qur'an, lakini Maryam ametajwa kwa sababu yeye kamzaa Nabii Isa, kamzaa mtoto bila ya kuingiliwa na mwanamume yoyote. Kwa hivyo watu watakapouliza huyu Isa ni mtoto wa nani, ndio Allah amemtaja Mariamu ili ije ya kwamba Isa ni mwana wa Mariamu. Ndio maana Mariamu ametajwa ndani ya Qur'an kwa sababu hiyo. Mariamu ametajwa ili watu wakiuliza Nabii Isa ni mwana wa nani, jibu lije Isa ni mwana wa Mariamu. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaja wanawake. Kwa hivyo wanawake wanatakana wawe katika hali ya stara. Ala samai, hivi hamuko pamoja nami? Anna hadhihi alayata alkarimata, kuhusu aya kama hii, tushiru isharatan wadhiha, inaonyesha mwangaza wazi wazi, anna almar'ata, kwamba mwanamke makanuha baituha, mahali pake ni nyumbani mwake. Mwanamke makao yake ni nyumbani, sio nje. Kwanza makao yake mwanamke ni nyumbani, sio nje. Sasa Mariamu yeye, wanawazuoni wengine wanasema alikuwa ameenda kuteka maji mtoni, wengine wanasema alikuwa ameenda kujitahirisha, ameenda kujisafisha. Sasa alijiliwa na malaika Jibril. Malaika Jibril, Allah anasema alimtuma malaika Jibril, fatamathala laha basharan sawiya, akajimithilisha katika umbile la mwanaadam aliyekamili. Malaika wakati anakuja kwa Mariam hakuja katika umbile la malaika, alikuja katika umbile la mwanaadam. Mariam alipoona akaona ni mtu, hakujua ya kwamba ni malaika. Alipoona ni mtu na yeye yuko mahali faragha, yuko mahali peke yake na ni msichana, alimtolea maneno makali kumwambia, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda na Mwenyezi Mungu na wewe, ikiwa kweli wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu, nenda zako, nenda zako, sitaki nikuone huku. Waja mahali ambako niko peke yangu, ufanye nini huku?
Hakujua ya kwamba ni malaika. Sasa Mtume anasema hata huyu Mariam ambaye alikuwa ni mcha Mungu hataki hata tendo la zinaa, pia haifai kukaa naye. Yani leo Mariamu afufuke, basi pia wewe hufai kukaa naye. Vipi leo wanawake wanachanganyikana na wanaume katika hali ya kufanya kazi, na mtu si baba yake, si dada yake, si kaka yake. Manake Asma alikuwa anafanya kazi pamoja na mumewe. Kwa hivyo mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi imma na mumewe, baba yake au mama yake au dada yake au kaka yake au na wanawake wenzio au peke yake, amejistiri vizuri, kama vile mama zetu tunavyoona wanaochoma viazi, kajistiri vizuri, anafanya biashara. Lakini sio mwanamke afanye kazi pamoja na mtu mwingine, mwanamume mwingine ambaye kisheria anaweza kumwoa. Kama kukaa na mwanamke kusoma Qur'ani na mwanamke pia haifai, vipi hawa wanaofanya kazi? Kukaa na mwanamke kutoleana mawaidha, wewe na yeye peke yake, hakuna mtu mwingine pale, umekaa na yeye pia haifai. Vipi hawa wanaoshirikiana kufanya kazi, wanaingia ofisi moja, nipe karatasi ile, nipe kalamu, andika kitu fulani. Hawatazamani hawa? Hawaonani hawa? Yuwasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Bani Israil, sura ya 17 juzuu ya 15 aya nambari 31, yuwasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabil. Wala taqrabu zina, wala musikurubie zina. Innahu kana fahishatan, hakika ya zina ni uchafu. Wa saa sabil, na ni njia mbaya kabisa. Tazameni katika Qur'ani, Allah hakusema wala tazinu, wala musizini, hakusema hivyo. Mwenyezi Mungu hakusema katika Qur'an wala musizini, bal qala, bali kasema wala taqrabu, wala musikurubie. Inaonekana huku kuzini huku lazima kuna masala fulani lazima uyafanye ndio uweze zini. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiya sittatu ashya min muqaddimatihi, nayo ni mambo sita katika utangulizi wake. Ili mzinifu aweze kuzini, kuna mambo sita lazima ayafanye ndiyo aweze kuzini. Jambo la kwanza Bwana Mtume akasema ni an-nadhru, ni kutazama ama kuangalia. Jambo la kwanza kabisa ni kule kuangalia. Ili mzinifu azini ni mpaka sharti mwanamume amwangalie mwanamke au mwanamke amwangalie mwanamume, ndio unaenda kuzini hivyo. Lazima watafutane. Sasa hawa wanaofanya kazi pamoja ofisi moja, baada ya kuingia ndani mtu kafunga mlango, eti wanawasiliana katika hali ya kufanya kazi, yule kaketi kiti chake cha usekretari, huyu naye kaja mgeni kaketi hapa, wanawasiliana, hawako pamoja hawa, hawaangaliani hawa, hawaonani hawa. Ni an-nadhru, jambo la kwanza Mtume anasema. Jambo la pili ni atabassam, ni kutabasamu, kucheka. Baada ya kuwa wameonana, yule mzinifu kamwona mzinifu mwenzake, jambo la pili Mtume anasema wanacheka, ana smile, yule anamtazama kisha anacheka kidogo, na yule naye anamchekea. Jambo la tatu Mtume akasema ni assalam au alqalam, ni salamu au mazungumzo, ima wasalimiane mambo poa tu, ama wasalimiane ama wazungumze tu, sijui nilikuona wapi vile. Anamtafuta kwenye akili yake, wapi kamuona, pengine kaona mtu mwingine, lakini kwa kuwa anataka tendo la zinaa analeta maneno ya uongo uongo tu pale, wewe wafanana kama dada yangu. Wengine wanafika hali ya kusema, kuambia wanawake, mimi hapa silali, mimi hapa na kuota kila mara. Sasa tuwauliza, kama hulali umemuota vipi? Manake ndio uongo, manake paka wazungumze maneno ya uongo. Anasema mimi silali, kisha mimi nakuota. Sasa hulali na utatuambia vipi unamuota? Ndio uongo unaotumika. Kwa sababu gani? Ili aweze kupata tendo la zinaa. Jambo la nne Mtume akasema Baada ya alkalam ama salam, jambo la tatu ni almiadi, ni kuaidiana wapi wataweza kukutana. Jambo la tano Mtume akasema ni alliqa, kule kukutana kwenyewe. Washahidiana, sasa wamekutana. Jambo la sita Mtume akasema ni alfi'l, kitendo chenyewe cha zinaa. Ndio maana Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabil, wala msikurubie zinaa kwa sababu zinaa ni uchafu na ni katika njia mbaya kabisa. Sasa hawa wanaonana hapo ofisini, wanazungumza, wanasalimiana. Kuna hatari kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Mtume anasema hata kama umekana huyu Maryam aliyetakasika pia haifai. Vipi leo mabinti zetu, vipi leo mama zetu wanajitoa muhanga, wanafanya kazi na wanaume ambao kwamba labda tunaweza sema ni mabwana za watu. Yeye ni mke wa mtu, kafanya kazi na bwana wa mtu. Ndiyo maana niaminini ndugu zangu nikisema leo katika ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mikasa mikasa. Tazama simu ya mwanamume utaona kuna namba za wanawake wengine. Tazama simu ya mke wa mtu utaona kuna namba za wanaume wengine. Ndoa zinavunjika ovyo ovyo.
Huenda watu wakajiuliza, huenda mabinti na wao wakasema ya kwamba sisi wanawake, sisi mabinti hatujaolewa. Labda pengine shekhe hapo alikuwa anazungumza kulingana na wale wanawake ambao
Wameolewa, lakini sisi ni mabinti hatujaolewa. Je, na sisi sheria ya Kiislamu ina kazi? Jibu lao tutawapeleka katika Qur'an, katika Suratul Qasas sura ya 28 aya nambari 23. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walamma warada ma'a Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun ووجدا من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى ظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخاف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. Hiki ni kisa cha Nabii Musa. Hapa tutapata jibu la wale mabinti wanaosema ya kwamba sisi hatujaolewa, huenda sheria ya Kiislamu ikatupatia ruhusa tufanye tunavyotaka sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu yuwasema walamma warada maa Madyan, alipofika Nabii Musa katika bonde la maji ya Madian. Madian ni sehemu aliyotumwa Nabii Shuaib. Sasa Musa yeye alimpiga mtu ngumi pale kwa Firaun. Alikuwa analelewa katika nyumba ya Firaun. Firaun alikuwa anamlea Musa, lakini kukimbia kwake Musa kwa Firaun likuwa alimpiga mtu mpaka akamua, akaamua aondoke, atoroke. Alipotoroka safari yake alifika sehemu ambayo ni sehemu ya Madian. Allah anasema wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun, alikuta pale watu wanaume wanafanya kazi ya uchungaji, wanachunga wanyama. Tena Allah anaendelea kusema wawajada min dunihim imra'ataini tadhudani, Pia vile vile Musa akawaona mabinti wawili, wasichana wawili. Hawa wasichana kumbuka, hawajaolewa hawa wasichana wawili, na wao wanafanya kazi ya uchungaji, wanachunga wanyama, wako na kondoo, mbuzi. Hao ni wasichana wanachunga wanyama. Lakini Allah anasema tadhudani, walikuwa wao wanawazuilia wanyama wao wasiende kunywa maji. Wamefika mahali ambapo kuna bonde, kuna maji, lakini badala ya kuwawacha wanyama waende wakanywa maji, wao wanawazuilia wanyama wasiende kunywa maji, wanawachunga, rudini, msiende kunywa maji. Jambo hili lilimshangaza sana Nabii Musa. Alijongea kidogo Nabii Musa, qala, akawa anawauliza wale mabinti, ma khatbukuma, muna nini nyinyi? Mbona mnawazuilia wanyama wenu wasiende kunywa maji? Kwa nini mnafanya hivyo? Qalata, wale mabinti wawili wakasema, la nasqi, sisi hatunyweshi, hatuwezi kunywesha wanyama wetu sasa hivi, hatta yusdira riau, mpaka wale wachungaji walioko pale watoke mahali pale. Sisi ni wanawake na wale pale ni wanaume, hatuwezi sisi kuchukua wanyama wetu tukaenda na wao pale tukaanza kupigana makumbo, wale wananywesha na sisi pia tunanywesha, mara mnyama wetu ashaenda kule tunaanza kumfukuza, wakwao washakuja huku tunaanza la, hatutaki tabia hiyo. Tumejitoa muhanga kweli kufanya kazi ya uchungaji, lakini kuna mahali kuna wanaume tunasubiri wale wanaume wakimaliza na sisi ndio twende pale. Qur'ani inatuonyesha wazi. Ndio maana wakasema hatta yusdira riau, mpaka wale wachungaji walioko pale watoke mahali pale. Kisha elewa ya kwamba wao walikuwa na sababu ya wao kufanya kazi. Sababu gani? Wanasema wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mtu mzee mno. Baba yao alikuwa ni Nabii Shuaib, alikuwa ni mzee, hawezi kufanya kazi. Ndio maana wale mabinti walimwambia Nabii Musa, wa abuna shaykhun kabir, baba ni mzee. Inaonekana kwa maneno haya, ingelikuwa baba si mzee, nani angefanya kazi? Baba ndio angefanya kazi, na watoto wangelikuwa wapi? Watoto wangelikuwa nyumbani. Lakini Qur'ani inatupa wazi mwongozo wazi wazi, wa abuna shaykhun kabir. Wale mabinti walijitoa muhanga wao kufanya kazi kwa sababu baba ni mtu mzee. Kwa hivyo katika mujtamaa wetu wa Kiislamu tuelewe, ikiwa nyumbani kuna shida, baba imma ni mgonjwa hawezi kufanya kazi, ama baba ni mzee hawezi kufanya kazi, mabinti na wao wanaruhusiwa watoke kufanya kazi. Kuna shida nyumbani, iko dharura kuwa kuna shida, kwa hivyo mabinti na wao wanaruhusiwa kufanya kazi. Lakini katika sheria ya Kiislamu, ikiwa katika nyumba ya Muislamu wao ni matajiri, wako na mali, atakacho mwanamke wakipata ima kwa baba yake, alhamdulillah, wako na makampuni, wako na maduka mazuri mazuri, basi mwanamke makao yake ni nyumbani, mwanamume ndiyo atoke aende akafanye kazi, kwa sababu kile anachokihitaji mwanamke yuakipata bila wasiwasi. Lakini ikiwa nyumbani kuna shida, hakuna chakula, tabu, mwanamke mbali na wanaume kufanya kazi, hata mwanamke naye anaruhusiwa kufanya kazi kwa sababu nyumbani kuna matatizo. Mwanamke makao yake ni nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, angalia Qur'an inatupa mwongozo. Allah anasema fasaka lahuma, Nabii Musa aliwanyweshea wanyama wao maji. Yani Nabii Musa aliwaambia wale mabinti, kaeni kando, munikabidhi ama munipatie wanyama wenu, mimi nitawasaidia. Akaenda nao pale kwenye bonde, akawanywesha wanyama maji, kisha akawarudisha, akawaambia chukueni wanyama wenu. Fasaka lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala, kisha Nabii Musa akaenda kando kwenye kivuli. Hii ni kuonyesha ishara ya kuchoka, ametafuta mahali kuna kivuli. Faqala, akaanza kumwambia Mwenyezi Mungu maneno yafuatayo: Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mwenyezi Mungu, mimi ni mhitaji kwako wewe mambo ya khairi utakayo niteremshia, Utakayonipatia. Hapa tunafundishwa, tunaonyeshwa Musa alipowasaidia wale mabinti wawili, aliwasaidia ili apate radhi za Allah, aliwasaidia ili apate radhi za Allah, Mwenyezi Mungu amwangalie kwa jicho la huruma. Lakini hakuwasaidia kisha baadaye awaambie sasa vipi, mimi ndo nishamaliza hivi. Kama zama zetu za leo, dereva wa matatu anamvizia binti wa mtu anayechelewa shuleni ili ampatie lifti ampeleke shuleni haraka, ili kuna siku za masiku binti kama yule aje amlipe anasa za kilimwenguni. Tunapewa mfano mzuri kwa Musa. Musa anawasaidia mabinti kisha anamwambia Mwenyezi Mungu, angalia nilichofanya, jambo zuri hili utakayonipatia. Kwa hivyo na sisi pia tunafundishwa, unapomsaidia mtu yoyote, ikiwa mwanamume au mwanamke, msaidie ili Allah akulipe mambo mema, ili upate thawabu. Lakini usimsaidie mtu kisha ukaanza kukaa vibarazani, ukaanza kusema ya kwamba Bwana Hamadi yule bwana nimemsaidia, nimempatia 2000 yule, najua kuna siku na yeye pia atakuja anisaidie siku moja. Hapa tayari unaharibu ibada yako. Itakuwa unamsaidia mtu alafu umeweka nia ya kwamba yeye siku moja atakuja nisaidie. Unapomsaidia mtu, msaidie mtu ili Mwenyezi Mungu akulipe mema. Ndivyo ilivyo. Fasaqa lahuma, Nabii Musa akawanyweshea. Na hapa pia tunafundishwa mwanamke anapotaka jambo lake basi fanya haraka kumtimizia. Natoa mfano ili nisieleweke makosa. Wewe uko na biashara yako, uko na duka lako, akaja mwanamume na akaja mwanamke, basi fanya haraka kumtimizia yule mwanamke kuliko huyu mwanamume, kwa sababu mwanamke makao yake ni nyumbani, mwanamke makao yake sio nje. Akichelewa yule mke kule nyumbani atauliziwa, yani hivi huyu kaenda dukani masaa yote? Ndio kauli ambayo wazee watakuwa wanasema na akina mama majumbani watakuwa wanasema, yani masaa yote haya kaenda dukani, pengine katumia dakika 10 15, lakini mzee hatasema dakika zote, la, atasema masaa yote, atataja masaa, kwa kuwa anafananisha ule muda aliokaa nje ni muda mrefu kwake yeye kama msichana. Kwa hivyo kama una duka lako, amekuja mwanamume, amekuja mwanamke, basi fanya haraka kumtimiza yule mwanamke aondoke sehemu ile, kwa sababu utapata maduka mengine mashallah yanaendelea vizuri, wanajazana watu wengi pale. Utaona kuna binti wa mtu yuko katikati pale, wanaume wamejazana pale, wamemfinya finya kabisa. Mama wa mtu yuko pale katikati naye yanunua na hafiki, ndio hivyo hivyo, wanaume wote wamekuja wamemfinya finya kabisa. Kwa nini inakuwa hivyo ndugu zangu Waislamu? Hatuna heshima sisi, hatujui kwamba yule ni mama wa mtu ama ni mke wa mtu yule, ama ni binti wa mtu yule. Haya ndiyo mambo yanayotendeka katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala, kisha Nabii Musa akaenda kando kwenye kivuli akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu utakayo niteremshia. Baada ya hapo wale mabinti walirudi nyumbani. Waliporudi nyumbani wakawa wanamsimulia baba yao Nabii Shuaib habari zilizotokea, kwa sababu baba aliwauliza, haya, imekuwa kuwaje leo wanangu, mbona mmefika mapema? Kwa sababu kila siku nyinyi mnafika kuchelewa nyumbani. Ina maana wale mabinti kwanza wanasubiri mpaka wale wachungaji wanaume wamalize kunywesha wanyama. Wakimaliza wao ndo wanakuwa wa mwisho kunywesha. Kwa hivyo wakifika nyumbani, wakirudi nyumbani huwa wanafika kuchelewa. Sasa siku hiyo baba yosema hawa wamefika mapema leo, ikawa iwauliza mabinti, haya, imekuwa kuwaje leo, mbona mmefika mapema? Wasichana na wao wakawa wanamwambia baba yao, leo amekuja mtu ametunyeshea wanyama wetu. Baba moja kwa moja akajua huyo mtu aliyewasaidia huyo si mwenyeji wa hapa, huyo ni mgeni, kwa sababu wale wenyeji wa hapa wanajua nyinyi ni mabinti.
Hakuna hata wale wenyeji siku moja wakakaa shura wakasema, hawa mabinti wakija, hebu tuwapisheni wanyweshe, kisha baadaye sisi baadaye. Lakini hilo jambo lililotendeka leo, huyo kijana si mtu wa hapa, huyo ni mgeni aliyefanya hivyo. Kwa hivyo baba akaambia katika wale wasichana wawili, akamwambia binti mmoja, toka nenda kamuite, kamuite huyo mtu. Hii ni tunaonyesha wazi baba ndo anatoa idhini binti yake atoke. Anamwambia mwanawe, nenda kamuite huyo mtu. Sasa Allah anasema katika Quran, fajaathu ihdahuma, alifika pale mmoja katika wale mabinti wawili, yuwaje kwa Nabii Musa kumwita Musa. Sikiliza Qur'ani inasema nini? Tamshi ala istihya, anatembea ilhali anaona haya. Binti katumwa na baba yake aende akamuite Nabii Musa, lakini anatembea anamwelekea Musa kumwita, ilhali kajifinika gubigubi, anaona haya. Yani hajui pia ataanzia wapi, hajui atamwambia nini pia, anaona haya binti wa mtu. Tamshi ala istihyai. Hebu njoo katika zama zetu za leo, tuma binti yako, tuma msichana, nenda kanitie mtu fulani. Basi kwa kuwa yuwapita maskani, anatembea mwendo anaotaka, mwendo anaotembea yeye, kiba kibandika, kiba kibandua, miondoko ya njiwa. Kwa kuwa pale ameona vijana wameketi pale, ili awapendeze vijana kama wale. Kwa Musa tunapewa mfano mzuri katika Qur'ani. Musa anajiliwa na binti, anajiliwa na msichana, tamshi ala istihya. Msichana huyo anaona haya, anamfuata Musa, kisha anamwambia qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaita lana, hakika ya baba yangu anakuita wewe, unaitwa na baba, twende. Hakika baba yangu anakuita ili aende akakulipe ujira ambao umeweza kutunyeshia sisi wanyama wetu, twende, baba anakuita. Basi Nabii Musa aliposikia hayo maneno alimwambia binti, imshi khalfi, pita nyuma, kama unataka mimi niandamane na wewe mpaka nyumbani. Musa anamwambia yule msichana, pita nyuma yangu, tena unielekeze njia, kama uko nyuma mimi niko mbele. Kwa sababu Musa anasema ukiwa mbele yangu huenda upepo ukavuma ukapiga piga hivi, ule upepo ukapiga nguo zako, nguo zako ikawa zikashikana na mwili wako, nikaona figa yako, umbile lako vile lilivyo. Pita nyuma, sitaki kuangalia maumbile yako, sitaki kujua uko vipi, pita nyuma nielekeze. Tena Musa anamwambia binti, wakati wanielekeza, nielekeze kutumia mawe, sio unaniambia basi hapo mbele kwenye huo mkorosho pita kulia, hapo mbele kwenye hilo tairi pita kushoto. Musa anamwambia binti, nielekeze kwa mawe, tumia mawe, shika jiwe. Kama tunaenda kulia, rusha jiwe upande wa kulia, hiyo njia ya right ya kulia, rusha jiwe. Nikiona jiwe limetua huku, najua na kona. Tukiendelea naona njia iko moja kwa moja, rusha mbele yangu. Nikiona jiwe limetua mbele, najua naenda moja kwa moja. Asizungumze hata sauti pia Musa hataki kuisikia. Haya, njoo katika zama zetu za leo. Subhanallah, zama zetu za leo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vijana tayari watembee polepole, wasikie sauti ya binti anakuja kichochoroni. Subhanallah, mwendo atakaotembea kijana ni mwendo wa kinyonga. Ataleta stori nyingi barabarani, ili anangojea binti wa mtu apite mbele, aanze kumtizama figa yake vile ilivyo, kisha aanze kumsimulia mwenzio, tazama jamani, miguu kama chupa ya bia. Ah, nani kakwambia? Umemwona macho yake? Mwenzake amwambie ndio nimemwona. Macho yake akiniangalia utadhani waniita jamani, yule ndiye msichana wa kuoa yule. Wanaanza kusifiana baada ya kuangalia maumbile yake.
Tena hatosheki, marafiki hawa hawatosheki kumwona binti kama yule na uzuri wake, mpaka mmoja ataanza kumchokoza, ks, ks, anti angalia kidogo, sijui anti umeangusha nini hapo? Hajaangusha chochote, lakini wataanza kuleta sababu nyingi ili binti wa mtu watazame vijana kama wale. Mara mwingine ks, ks, anti mimi nakujua bwana, waitwa nani vile? Wengine wataanza kugesi majina pale ya uongo uongo, wanaanza kumwita majina sio ndivyo sivyo, Rehema, Fatuma, Ali, Ali.
Ili mradi angalie. Haya ndiyo mambo ambayo yanatendeka katika mujtamaa wetu wa Kiislamu,
Haya ndiyo mambo
ambayo yanafanyika hivi sasa, ndugu zangu Waislamu.
fanya hivi. Tamshi ala istihyai qalat inna abi liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakika baba yako anakuita wewe aende akakulipe ujira ambao umeweza kutunyeshia sisi wanyama wetu. Nabii Musa akamwambia, pita nyuma na unielekeze njia kutumia mawe. Walipofika nyumbani, Allah anasema ikawa wanasimuliana kile kisa. Nabii Musa ikawa anamsimulia Nabii Shuaib kisa chake alipotoka kwa Firaun mpaka mwisho akaua mtu, akaja pale sehemu za Madian. Nabii Shuaib aliposikia kisa cha Musa kwamba alitoka kule kwa Firaun kwa sababu ameua, ndio akaja hapa sehemu za Madian. Manake Madian ni sehemu aliyotumwa Nabii Shuaib, kwa hivyo amekuja sehemu yake. Ndio maana Shuaib alimwambia Musa, la takhaf, usihofu, yani usiogope, usijali, hapo umefika mahali pazuri. Najauta min alqaumi dhalimin, umekwisha okoka na watu madhalim, usione wasiwasi, umefika mahali pazuri, usihofu. Watoto wale mabinti wawili walipokuwa wako kando kando hivi, wakaona Nabii Shuaib baba yao na Nabii Musa, sasa mazungumzo yameenda vizuri mpaka wakaelewana. Sasa watoto nao wakasongea songea karibu, wakamwambia baba. Allah anasema qalat ihdahuma, alisema binti mmoja kati ya wale wawili, anamwambia baba, ya abati staajiruhu, ewe baba yetu mwajiri huyu mwajiri, mpatie hii kazi. Angalia, wanawake ndio walikuwa wakifanya kazi, mabinti, lakini sasa kazi inarudi kwa nani? Inarudi kwa mwanamume. Wanamwambia ya abati stajiruhu, ewe baba yetu mwajiri huyu Musa. Haya, kwa nini Musa ajiriwe? Inna khaira man istaajarta laqawiyul amin, kwani mbora wa yule anayefaa kuajiriwa kazi awe sharti awe na nguvu tena mwaminifu. Mabinti walisema Musa anafaa kuajiriwa kazi kwa sababu Musa yuko na nguvu tena Musa ni mwaminifu. Kwa hivyo wewe elewa ndugu yangu Muislamu, leo unanisikia, certificate zako kama umesoma mpaka form 4, kama umesoma mpaka university, kama umesoma chuo chochote kikuu, elewa ya kwamba Qur'ani haijataja certificate. Qur'ani imesema kwa yoyote ambaye anaenda kuomba kazi mahali, sharti awe na vitu viwili, awe na nguvu ya kufanya hiyo kazi, vile vile awe mwaminifu. Leo ni wangapi wangapi tunaowaona ndugu zangu Waislamu, mtu kasoma yuko na madigrii zake, lakini mtajiri yake anampatia mtu kama yule milioni 1, milioni 2, anamwambia apeleke sehemu fulani, yeye anakata vipande pesa kama zile anazitia kwenye banki yake, na tajiri yake hajui, hana uaminifu mtu kama huyo. Leo ni wangapi wangapi ambao kwamba mtu kasoma kaachiwa duka na tajiri yake aendeshe biashara kama hiyo, yeye baadhi ya mali, baadhi ya pesa anazitumia yeye kwa faida zake mwenyewe. Mtu kama huyo hana uaminifu kabisa. Kwa hivyo hata kama umesoma wapi, sijasema ya kwamba certificate hazifai ndugu zangu Waislamu. Ninachosema kuwa na certificate zako, lakini uaminifu katika Uislamu umewekwa mbele, vile vile na nguvu pia vile vile zimewekwa mbele. Musa alionekana ya kwamba yeye yuko na nguvu, kwa sababu wanasema Katika lile bonde la maji ya Madian kulikuwa na jiwe ambalo jiwe lile linainuliwa ama linabebwa takriban na watu 10, lakini Musa alibeba peke yake, aliondoa jiwe lile peke yake kwa nguvu zake alizonazo, kisha akawanywesha wanyama, akapigana makumbo na wale wanaume wengine, wewe nywesha na mimi nanywesha, ukija hivyo na kusukuma Musa, na anaingiza wanyama wake. Kwa hivyo mpaka mwisho akamaliza. Alionekana na nguvu, tena alionekana na uaminifu. Uaminifu wake ulionekana pale alipokuja binti mmoja. Musa hakuanza kumwambia do ndio sharudi hivyo, maana ingelikuwa zama zetu za leo kijana angeanza kumwambia do asharudi hivyo. Na tena vile kuna mitandao, kuna simu, kwanza mwingine angempigia mwenzake rafiki yake, oh mazee wewe kasharudi yule demu niliyekwambia bwana, kajileta mwenyewe, mimi nimekaa hapa, yeye kajileta mwenyewe. Mimi najua kurusha mishipi. Manake kuna vijana hivi sasa wana maneno tofauti tofauti. Anasema mimi najua kurusha mshipi, mimi najua kurusha ndoano, mimi najua kurusha nyavu, yani anashika wengi wengi. Subhanallah, hizi ni kauli ambazo vijana wanatumia mitaani. Sasa Musa alipojiliwa na yule binti hakutoa maneno ya kumhadaa yule msichana, maneno matamu matamu ya kumtongoza tongoza, la, bali binti aliambiwa na Musa, wewe msichana pita nyuma haraka, sitaki kukurubia zinaa, manake ukiwa mbele yangu nitatazama umbile lako. Na tumesema pale nyuma katika kukurubia zinaa ni an-nadhuri, ni kuangalia, kuangalia angalia. Wewe tazama tazama, utaangalia visivyoangaliwa shekhe. Kwa hivyo Musa alionekana uaminifu wake. Ndio maana binti akasema kumwambia baba, mwajiri huyu Musa kwa sababu Musa yuko na nguvu. Kwanza yeye ndiye mwanamume, anafaa hii kazi aifanye yeye, kisha yuko na nguvu, tena ni mwaminifu, mpatie hiyo kazi. Musa aliajiriwa ile kazi yeye. Kwa hivyo wanawake wakabakia wapi? Wanawake wakarudi majumbani. Musa akashikilia ile kazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika mujtamaa wetu wa Kiislamu hivi sasa wanawake ni wengi wanafanya kazi kulingana na mazingira jinsi yalivyo na kulingana na shida jinsi zilivyo, lakini ikiwa kufanya kazi kwao itafanya sisi tusile, basi itakuwa pia nayo imezidi. Maanake kuna wengine hawapiki haswa, hawawapiki waume zao. Asubuhi katoka chai hakupika, anarauka kazini. Mchana ndo haonekani yuko kazini. Jioni akifika anasema mimi nimechoka, kalala. Bwana saa zote kajipikia mwenyewe saa zote, japo sio faradhi, sio lazima eti mume kupika, yani kupikiwa na mke, la, sio lazima. Hata mume unaweza pika, sio lazima katika Uislamu, hata mume anaweza pika, lakini katika hali ya mahaba, kuridhiana, kuongeza amali za mwanamke mwenyewe, kumfanyia mumewe, yani ampende zaidi, kumfanyia mazuri mazuri mpaka mume akampenda, na yeye mume naye akamfanyia mke mazuri. Ni kule pia mke kumfulia mumewe, hapo si lazima kumpikia mumewe, mambo kama hayo. Ndio pale mwanamume anasikia raha, anasema mke wangu yanipikia. Lakini yeye kazini kila siku ampikii mumewe. Mume saa zote wala kibandani, saa zote mume wala kibandani, na chakula ni hicho hicho, chapati na surua kila siku. Sasa mpaka lini? Kuna wanaume jamani wameoa lakini bado hawajapikiwa na wake zao, labda wanapikiwa Jumapili mpaka Jumapili, na hiyo Jumapili pia mwanamke yukosekana kwa sababu ameweka deti na mwanamume anayefanya naye kazi, wameweka deti, wanaenda bichi. Kwa hivyo pia nyumbani haonekani. Wanawake wengine wanatoa udhuru, wanawadanganya waume zao, wanasema mume wangu mimi Jumapili nahitajika ofisini urgent, kuna kazi ya dharura imetokea. Hasa mume kwa kuwa mshahara wake ni 8,000, mwanamke mshahara wake ni 22,000, mume anasema mke wangu itabidi uende bwana, make marupurupu hayo. Kumbe maskini badala ya marupurupu ndio vitu vingine, anaenda kwingine, hakuna kazi, hamna lolote. Haya ni mambo ambayo kwamba yako katika mujtamaa wetu wa Kiislamu na ni sharti tuyazungumze sisi kama madai. Kweli sikatai ya kwamba wanawake tabia zao ni nzito, lakini mwanamke ni kama vile ubavu, lazima tuwanyooshe vizuri, maanake ndiyo mama zetu na ndio waliotuzaa na ndio ambao wanaotuliwaza.
Wewe waonaje kwa mke ambaye unapoingia nyumbani tu mke anakuambia mume wangu, wataka kuoga ama wantaka mimi ama wataka kula? Wewe waonaje kwa mwanamke kama huyo? Kisha mwanamume akisema nataka kuoga, mwanamke anamuuliza wataka maji ya moto ama maji ya baridi? Kama wataka ya moto nishaeka tayari kwenye jiko yale pale yameshapata moto. Kama wataka baridi nitakuchukulia kwenye ndoo pale. Mume aseme anataka maji ya baridi. Baada ya kuoga, mke amuuliza mume, sasa mme wangu ushachoka maskini kwa kazi, jioni leo hii, usiku huu, wataka kula ama wataka mimi? Mume aseme anataka kula. Mashallah, kuna wengine wamejaliwa hata kuoga pia hawaogi, moja kwa moja tu. Jamani, taratibuni, tunasema mambo mengine huwa tunaenda taratibu. Mtu ametoka kazini, yeye hataki hata kula, ndio hivyo hivyo anamaliza kazi. Tunaenda slow but sure, ndugu zangu Waislamu. Wataka kuoga ama wataka mimi? Anasema nataka kuoga. Haya, wataka kula ama wataka mimi? Anasema la, nataka kula. Anakula, anajipumzisha, kisha wanaendelea na mazungumzo yao. Hawa ni wanawake ambao kwamba wanajua kuangalia waume zao, wanajua kuwahifadhi waume zao. Kwa sababu mwanamke kuingia peponi ama kupata radha za Allah, miongoni mwa mambo anatakana afanye ni kumtii mwanamume mpaka akifa duniani yuko na radhi za mume. Mwanamke ambaye kaondoka duniani ilhali mumewe kamkasirikia, hana radhi za mume, mwanamke kama huyo finnari jahannam khalidina fiha, anaenda mahali pabaya, anaingia motoni mwanamke kama huyo. Leo wanawake wangapi wangapi wanatufanyia vitimbi? Tusemeni ukweli jamanini, lazima leo tuseme wanawake wangapi wanatufanyia vitimbi. Mwanamke tu ambiwa na mume basi swali. Ah, bwana kuswali swali wewe, ingia peponi mwenyewe, na ukiniona naja huko peponi funga mlango nisiingie. Haya ndio mambo anayosema wanawake. Ikija fujo fujo tayari, kukitokea fujo katika nyumba, mwanamke yuko tayari kushika sufuria mkono wa kulia, mwiko upande wa kushoto, anamwambia mumewe, sasa kama wewe mume kweli njoo, kama wewe mume kweli njoo, nitakupaga na hii sufuria. Hawa ni wanawake ambao tunao majumbani na ndio wake zetu tunakaa nao. Ikiwa imefika wakati mpaka wanawake kutudharau namna hii, basi mwanamke kama huyo ajue ya kwamba finnari jahannam, anaenda moja kwa moja motoni. Siku moja kuna shekhe mmoja alialikwa msikitini kama hivi, akatoa mawaidha kuhusiana na wanawake. Kisha akawaambia Waislamu, yule shekhe, tumechoka na tabia za akina mama. Waislamu wote msikitini wakasema ndio. Akauliza tena, kweli si kweli? Waislamu wakasema ndio. Shekhe anayetoa mawaidha akawaambia Waislamu msikitini, kama kuna mtu katika msikiti huu ambaye yuwasumbuliwa na mke wake asimame. Kama yuko mtu ambaye yuwasumbuliwa na mkewe katika msikiti huu asimame. Msikiti mzima ukasimama. Imamu pia alisimama. Sijui imamu wetu katika msikiti huu atatuambia baadaye. Msikiti mzima ukasimama, pia imamu akasimama. Lakini kuna mtu mmoja kaketi hakusimama. Ina maana wale wote waliosimama walikuwa wanasumbuliwa na wake zao. Imamu pia alikuwa anasumbuliwa na mke wake. Yule aliyeketi, shekhe anayetoa mawaidha akasema, mashallah, huyu aliyeketi mashallah amepata mke mzuri, amepata mke mcha Mungu, mke anayefanya ibada, mke anaheshimu mumewe. Kwa hivyo wakawa wanamwombea dua mbalimbali. Yule aliyeketi akamwambia shekhe anayetoa mawaidha, bwana shekhe, mimi sikuketi sikana kwamba eti labda sisumbuliwi na mke wangu, la, sikuweza kusimama kwa sababu mke wangu jana usiku alinipiga mpaka kanivunja miguu, ndio maana sikuweza kusimama. Lakini kama kusimama mimi ndio ningelikuwa wa kwanza kusimama. Basi kumbe kwake yeye ilikuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tuliona yeye alikuwa ameketi ingawa tushapata mtu mmoja, vijana wangesema moja bila, lakini kumbe yeye ndio ilikuwa ni hasara kubwa kwake yeye. Hakuweza kusimama, manake mke wake alimpiga mangumi, akampiga mateke, akamvunja miguu. Sasa pale hakuweza kusimama. Kwa hivyo tabia za wanawake, tunamwambia wanawake Hebu turudi nyuma, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna siku za masiku pale kotini kwetu hapa Mombasa iliwahi kuja kesi ya kwamba mwanamume na mwanamke wamepeleka kesi yao. Sasa jaji akamwambia, kadhi akamwambia mwanamke, akamwambia mwanamume, haya sema kuna nini? Mwanamume akasema la, mimi sina shida, shida kubwa ni kwa huyu mke wangu. Haya, kadhi akamuuliza mke, haya kuna nini we mama? Mke akasema, mimi vita vyangu na mume wangu kila siku ni kitu kimoja tu. Hayo waulizwa ni kitu gani? Mke anamwambia kadhi ya kwamba mimi mume wangu yuataka kila siku nikioga nioge mwili mzima mpaka kichwa changu hiki pia nikitie maji, na mimi siwezi kutia kichwa changu maji kwa sababu msongo niliyosonga ni msongo wa ghali mno, nimetia makalkiti na mapambo, na mimi naenda kazini kila siku na mapambo kama haya. Kwa hivyo msongo niliyosonga ni msongo wa ghali mno, naye mume wangu yuataka nikioga nioge mwili mzima, na mimi sitaki, nitaharibu nywele zangu. Hicho ndio kitu ninachoteta na mume wangu. Angalia, imefika hali kama hii ya wanaume kupelekwa kotini na wanawake kwa sababu ya hiyo. Ndugu zangu Waislamu, naona wakati wa ibada umefika pia vile vile. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika wale minalladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah nitakapopata fursa tena katika msikiti huu tutakuja tuzungumzie mada subra na faida zake, asabru wa fawaiduha, yani subra, kusubiri na faida ya kusubiri ni nini. Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah. Kwa haya machache tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale minalladhina sami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Rabbi nas'aluka salatan maqbula, ya Rabbi nas'aluka hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura. Nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da. Nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin birahmatika ya arhamar rahimin. Mola wetu mtukufu, Mola wetu maarufu, waja wako wadhaifu, twaja kwako wakunjufu, tuongezee raha kwa furaha, tuondolee karaha, tuongezee jaha kwa jaha yako jalia, tena uzidi wetu umuri kwa kila jambo la khairi, utuondoshee shari kwa jaha yako jalia, tunusuru waja wako kwa vituko vilioko, ili tukae kitako na nyoyo kututulia, na akhera tukifika palopema kutuweka pamoja na manabia. Rabbi takabali dua, mikono tunainua, tuongezee ulua na afia na afua, kila jai kwa shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Rabbi swala na salamu zimfikie Hashimu na sahaba za kiramu na sisi wa humuhumu. Amina rabbi amina, amina rabbi amina. Tutakabali karima bifadli subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wassalamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.